Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma, ambapo kundi moja la vijana kutoka wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, limejitokeza na kusikitikia ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa shule, ambapo wametoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Vijana hao wakiongozwa na Bi Pamela Nekesa ambaye ni naibu mwenyekiti wa kundi hilo linalojulikana kama Chesikaki Ward Comrades Empowerment Group wanasema hatua madhubuti zafaa kuchukuliwa ili kukomesha mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi, ambapo wamesikitikia idadi kubwa ya wanafunzi wa kike kudaiwa kubeba ujauzito katika shule ya upili ya St Thomas Aquinas Chesikaki, suala lililoibuliwa na seneta wa kaunti hii Wafula Wakoli.
Kama vijana tumesikitishwa sana haswa na jambo ambalo limetendeka katika shule ya upili ya Chesikaki RC ambapo wasichana zaidi ya 54 wamepatikana na shida ya kuwa na ujauzito wa mapema. Kwa hivyo ni changamoto kwetu kama vijana. Swali langu ni je, kati yao vijana, wazazi na jamii kwa ujumla, nani amefeli? Hatuna uhakika ni nani, lakini kama jamii kwa pamoja tunafaa kulisikitikia jambo hili, manake sote kwa njia moja au nyingine tumefeli. Wazazi wawajibike. Tunakuta kwamba vijana wengi huenda wanajihusisha kwa haya mambo ya ngono za mapema kwa sababu ya mahitaji ya msingi. Kwa hivyo wazazi tuwajibike. Jambo la pili, vijana wao wenyewe wawajibike na wajue lengo lao kama vijana ni kusoma, wala si kujihusisha na mambo ambayo hayatawafaidi. Tunarai serikali iwajibikie pia katika kutimizia malengo ya vijana katika shule ili kwamba wawe na mazingira mazuri ya kusoma. Na jambo la mwisho pia ni wajibu wetu kama vijana na kama jamii kuwapa mwelekeo ulio bora vijana wetu ili wasiwe na kuhangaika huku na kule.
Wakizungumza baada ya kuhudhuria hafla ya mazishi ya Kelvin Kibaba Omweri eneo la Kimabole, aidha wamewalaumu baadhi ya wazazi kwa kuyatelekeza majukumu yao na kuitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kuwatia mbaroni wahusika.
My name is Barasa Davis. I want to urge everybody that we should do away from these things of pregnancy because number one, it will cost us. Number two, it will cost the community. For the world to grow or for our world to develop, we need peace and unity. We as youths, we need to come together and see how we can help each other so that we can develop.
Naitwa Kachila Cecilia Silvia. Tumekasirishwa sana na hii kitendo ya teenage pregnancy in our ward. Naomba tu wazazi, saa hii ni msimu watoto wamefunga wako nyumbani. Naomba tu ukae na mtoto wako umuelimishe, aje kutembea tembea, mkae na yeye umpe mwelekeo mzuri. Hii nchi yetu imekuwa ni nchi ngumu sana, lakini naomba wazazi wenye wako na watoto vijana vijana wakalishe chini, wawape mwelekeo ulio mzuri.
Na kwa wale watu wazima ambao wanahusika katika kuharibu wa vijana wadogo wa shule, tunaomba sheria ichukue mkondo wake dhidi ya vitendo ambavyo wanavifanya.
Mwenyekiti wa kundi hilo Zefo Makoha Kibaba akiwataka vijana eneo hili la Chesikaki kushirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja ili kujiendeleza kimaisha.
Ile kazi ambayo vijana wenzangu wamefanya kwa moyo wao mkarimu kusimama na mimi haswa katika hii hali ngumu. Nilikuwa nimepoteza ndugu yangu mkubwa na sikuwa na mahali pa kuanzia, lakini kikundi kiliniambia kitasimama na mimi kwa njia moja ama nyingine. Lengo letu kukuja kwa pamoja ili tuweze kusaidiana kama vijana, tuone maisha yetu ya leo na kesho tofauti itakuwa wapi. Kama kuna kijana yoyote huku nje anatoka Chesikaki Ward ama nje ya Chesikaki Ward, anaona ya kwamba hayuko kwa kikundi chochote cha vijana, maana saa hizi vikundi vinafanya kazi. Kupitia kwa vikundi, vijana huko nje wanajiendeleza kimaisha, wanafanya miradi, wanapata pesa. Hata ikifika mahali wakipitia changamoto kwa maisha, unakuta ya kwamba wako na mahali pa kuanzia.
Je, ni nani wa kulaumiwa kufuatia ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi? Pati Makoha Mamai, Runinga Magharibi, kaunti ya Bungoma.